مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Ndugu katika iman na ndugu wanadarasa wenzangu, tunaendelea na ratiba yetu katika sehemu hii ya mada kukumbushana mambo machache ili tuweze kupata faida inshallah. Na leo mada yetu itagusa kwenye jambo lisemalo dhamana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muumini kuingia peponi atakapotekeleza mambo sita. Mada yetu ya leo inahusu dhamana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muumini kuingia peponi atakapotekeleza mambo sita. Kabla ya kueleza mambo hayo, ni vyema tufahamu ya kwamba pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeandaliwa kwa wacha Mungu, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran sura ya 78 An-Naba, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema inna lilmuttaqina mafadha, hakika wacha Mungu wamewekewa kufuzu. Na ucha Mungu, ndugu zangu, utapatikana kwa kujiepusha na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kheri, kujiepusha na makatazo ya Allah na kutekeleza maamrisho yake. Hapa tunaweza kupata uchamungu. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine, sura ya 47 aya ya pili, surati Muhammad, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala ta'ala walladhina amanu wa amilu salihati wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kuffara anhum sayyiatihim wa aslaha balahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii ya kwamba na wale walioamini wakatenda mema na wakaamini yale yaliyoteremshwa juu ya Muhammad, nayo ni haki iliyotoka kwa Mola wao, atawaondolea maovu yao na atarekebisha mienendo yao.
Ndugu Waislamu, imani ina sharti mbili. Lazima kuwe na kitu kinaitwa yakini. Kwenye imani unatakiwa uwe na yakini moyoni, lakini pia kwenye imani kuwe na utii. Yakini na utii. Kwa sharti hizi mbili, matendo mema lazima yatokee. Unapokuwa na katika muumini huyu akawa na yakini na utii, basi matendo mema lazima yatapatikana. Hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa ofa kwa kutuambia ya kwamba anatudhamini pepo endapo tutatekeleza mambo sita. Mimi na wewe kama tutayatekeleza mambo sita, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dhamana sisi kuingizwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii sio porojo, ni hadithi ya Mtume, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika hadithi iliyopokelewa na Ibni Samit radhiyallahu anhu, qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, izmanu li sittan min anfusikum azmanu lakumul janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kupitia hadithi hii iliyopokelewa na Ibn Samit, Mungu awe radhi naye, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, jihifadhini na mambo sita na mimi ni dhamana kwenu na pepo. Jihifadhini na mambo sita na mimi ni dhamana kwenu na pepo. Al-awwal, la kwanza katika mambo hayo, usdaqu idha hadathtum. La kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, semeni ukweli mnapozungumza. Hili ndio jambo la kwanza, kwamba tuseme ukweli pale tunapozungumza. Ndugu Waislamu, ukweli ni sifa njema ambayo kila muumini anatakiwa ajipambe nayo, iwe ni sifa yake muhimu. Kwa kuwa yeye ni muumini, basi awe ni msema kweli katika mambo yake, awe mkweli. Bahati mbaya ambayo inakuwepo katika jambo hili la kusema ukweli, uongo umekuwa ni sehemu ya maisha ya waumini wengi, kwamba watu wengi uongo inakuwa ni sehemu ya maisha yao. Chakula chake mtu anakipata kwa uongo, kupitia uongo. Mavazi yake anayapata kupitia uongo.
Na kila kitu chake ni uongo. Kwa hiyo imekuwa ni kama sehemu ya maisha yake. Lakini tutambue kwamba jambo hilo la kusema uongo ni jambo ovu kabisa katika dini ya Kiislamu, na badala yake tunatakiwa tuseme ukweli. Na tutambue kwamba ukweli ni katika ibada. Kusema ukweli ni miongoni mwa ibada, na kwa ibada hiyo itamfanya mtu aweze kuingia peponi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dhamana juu ya jambo hili. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza, ni agizo kabisa kwenye Qur'an, ametuagiza katika sura ya 33 aya ya 70 Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anatuagiza sisi waumini ya kwamba enyi mlioamini, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na semeni ukweli katika usemi wenu. Semeni usemi ulio sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba hilo ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi naye anasisitiza, anatuambia yeye ni dhamana na pepo. Athania, wa aufu idha wa'adtum. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia timizeni ahadi pindi mnapoahidi. Timizeni ahadi pindi mnapoahidi. Katika ile misemo yenye hekima ya Waswahili wanasema ahadi ni deni, kwamba lazima itimizwe. Lakini pia haya ni mafundisho katika dini yetu tukufu ya kwamba ni lazima tutimize ahadi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an ya kwamba innal ahada kana masul, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa. Kwa hiyo swala zima la kutekeleza ahadi ni jambo muhimu sana katika mafundisho ya dini ya Kiislamu. Wala hatutakiwi turopokwe tu kwenye swala la ahadi halafu ukapotezea, utakuwa umeingia kwenye jambo ovu na unaweza usiwe salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasisitizwa kwamba tutimize ahadi, na kwa kufanya hivyo tutaweza kupata zawadi hii ambayo Mtume sallam amesema yeye ni dhamana na pepo. Jambo lingine la tatu, athalatha, wa addu idha atumintum. Mtume sallam anasema jambo la tatu ni kwamba na mkiaminiwa muaminike, ukiaminiwa ujiaminishe. Ndugu zangu, tujitahidi tuwe waaminifu kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na sifa hii muhimu kabisa ya kuwa mwaminifu.
Kwa hiyo swala la kutekeleza, swala la kuwa mwaminifu ni jambo muhimu sana, na lazima tuhakikishe kwamba tumelitekeleza jambo hili. Lakini bahati mbaya watu wengi wameshindwa katika jambo hili. Watu wengi hawajaufikia ule uaminifu. Na jambo hili limeifanya sasa dunia imekuwa watu hawaaminiani. Kuna wakati hata mtu anashindwa kumkaribisha mgeni nyumbani kwake, hawaaminiani. Wakati hiyo ni sifa muhimu katika Uislamu, kumkirimu mgeni, kuonesha ukarimu kwa mgeni. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na uaminifu, watu wamejenga hofu. Hivi ni watu wangapi ambao wameaminiwa, wamepelekwa katika majumba ya watu, halafu wakaleta balaa? Hakuna uaminifu. Hivi ni watu wangapi ambao wamepewa amana za watu, halafu watu hawa wakakatalia, hawataki kurudisha amana? Kwa hiyo tutambue kwamba jambo hili la kuwa mwaminifu ni ibada ambayo itakufanya wewe uweze kupata ofa hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni dhamana juu ya mtu ambaye atakuwa mwaminifu. Lakini pia kwenye Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wale watu wanaoheshimu amana, kuonesha kwamba suala la uaminifu ni jambo la msingi sana katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura hii, sura ya 70 aya 32, Al-Ma'arij. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Allah anatuambia na ambao wanaangalia amana zao na maagano yao, na wale ambao wanaangalia zamana zao na maagano yao, wale ambao wanaheshimu dhamana na maagano yao. Allah anawasifu kwenye Qur'an kwamba hawa ni watu bora. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha juu ya kutokuwa wanafiki, kuwa almunafikun. Anatuambia katika hadith, kala nabii sallallahu alaihi wasallam, alamatul munafiqu thalatha, idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha utumina hana. Mtume anatuambia alama za mtu mnafiki ni tatu. Kwanza, husema uongo. Pia anapoweka ahadi hatimizi, na anapoaminiwa hajiaminishi. Wa idha utumina hana, anapoaminiwa hajiaminishi. Kwa hiyo swala zima la kuwa mwaminifu Ni jambo jema sana, na kinyume chake kama wewe hautokuwa mwaminifu utaingia pia kwenye unafiki, utakuwa ni mnafiki. Lakini tuelewe kwamba tutaikosa pia ile ofa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yeye ni dhamana. Ndugu zangu, kwa nini tuzikose ofa hizi? Kwa nini tusibadilike tukawacha mambo haya na badala yake tukayafuata haya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yeye ni dhamana kwa mtu mwenye kuyatenda mambo haya, ni dhamana, ni dhamana na pepo. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Ndugu zangu, katika mafundisho ya Kiislamu tumeagizwa kwenye swala zima la kuhifadhi tupu. Waumini wanatakiwa wahifadhi na kulinda tupu zao juu ya uchafu wa zinaa. Na kwa kufanya hivyo, Mtume ni dhamana kwetu sisi kuingia peponi. Kama tutajilinda, tutalinda tupu zetu na uchafu wa zinaa. Tupu, neno jepesi kabisa ambalo kila mtu anafahamu. Kwa hiyo sisi waumini tukalinda tupu zetu, ukalinda isionwe, ukalinda isiguswe, isipokuwa na yule ambaye anastahiki, mme wako au mke wako, basi ni miongoni mwa ibada. Na haya ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an sura ya 70 aya ya 29 hadi ya 30, Al-Ma'arij, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na ambao wanahifadhi tupu zao, na wale ambao wanahifadhi tupu zao. Aya inaendelea ya 30, illa ala azwajihim au ma malakat aymanahum fa innahum ghairu malumin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii ya 30, imeanza juu kule ya kwamba wale ambao wanahifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao au wale walioimiliki mikono yao ya kume, basi hao hawalaumiwi. Kwa hiyo hili pia ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba ni jambo la hiari. Lazima mtu asitiri tupu wake, ajilinde na uchafu wa zinaa. Kama tumekatazwa tupu zilindwe, ina maana tunatakiwa tufanye kwa ile njia ambayo inastahiki, inatakiwa. Na ndio hapa tumeambiwa isipokuwa kwa wake zao au wale walioimiliki mikono yao ya kume. Kwa hiyo wakina baba ndio sisi ndio wenye wake. Kwa hiyo tumeagizwa tusitoke huko, tubaki njia kuu.
Tubaki kwenye mke wa halali. Na ndio maana mpaka kuna wakati kuna ruhusa tumepewa, kama una uwezo, upo mlango unakuruhusu. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi ili na sisi tuwe miongoni mwa wale ambao watapata faida hii, watapata ofa hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitangaza. Jambo la tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika yale mambo sita, la tano, wahuddu absarakum, inamisheni macho yenu. Ndugu zangu Waislamu, macho ni katika neema kubwa. Haya macho ambayo tumepewa ni katika neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, lakini ametuwekea sheria zinazotuongoza kuyatumia macho hayo ili tusimuasi yeye. Macho yetu haya yanatakiwa yatumike vizuri, na kwa kufanya hivyo basi ofa hii kama ambavyo Mtume sallam ametuambia, tusitazame mambo hovyo, mambo machafu. Macho yako yasisababishe wewe kufanya mambo machafu, yatumike vizuri. Na ndio maana katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaagiza wanaume, amewaambia, ewe Muhammad, waambie waumini wanaume wainike chini macho yao na wahifadhi matumizi ya tupu zao. Na sio sisi tu, lakini pia haya inaendelea, waambie waumini wanawake wahifadhi matumizi ya macho yao, wainike chini macho yao na wahifadhi tupu zao. Kwa hiyo imekuja kote kote, ni agizo hili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu hata watu wenyewe nao wanachokoza, wako ovyo ovyo, mavazi ni ovyo. Lakini tujitahidi, maana ndio sheria imewekwa hii, tujitahidi kuyatumia macho vizuri, tusifuatilie kawa tumepeleka tu kwa sababu watu wamekaa ovyo, basi na wewe sasa ndio unatumia gap hilo. Ndugu Waislamu, jambo la sita na la mwisho katika hii hadithi ya Mtume ambayo yeye amesema ni dhamana kwa mwenye kuyafanya mambo haya sita. Basi jambo la mwisho, jambo la sita linasema wakfau aidiyakum, hifadhini mikono yenu, hifadhini mikono yenu. Waislamu wa kweli wanatakiwa walinde mikono yao na kuwasababishia watu wengine matatizo. Tunatakiwa tuitumie mikono yetu vizuri. Ni katika neema hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Wako watu hawana hiyo mikono, Sasa wewe ambaye, mimi na wewe ambaye tumepewa mikono, basi pia tumepewa agizo kwamba tutumie mikono yetu vizuri, isitumike mikono yetu kuwadhuru watu wengine kwa sababu ya afya yako uliyopewa, kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya nafasi yako kwenye jamii. Basi ewe ndugu yangu Muislamu, itumie hiyo mikono yako vizuri, isiwaudhi watu wengine, isiwaumize watu wengine, isilete mabalaa kwenye jamii. Na agizo hili ukilifanya, basi elewa kwamba Mtume S.w ni dhamana wewe kuingia peponi siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, tujitafakari mimi na wewe. Je, katika mambo haya sita tunayatekeleza? Tunayatekeleza mambo haya? Na kama hatuyatekelezi, tunasubiri lini kuja kuyatekeleza mambo haya? Je, mimi na wewe tuna uhakika wa kuiona kesho? Au tulikuwa tumesahau? Basi tumekuja kukumbusha mimi na wewe, kama tulikuwa tunasahau, tukumbuke kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa ofa kwa muumini kuyatekeleza mambo haya. Bila shaka hakuna mtu ambaye hataki mambo haya mazuri. Kila mtu anayapenda mambo mazuri, lakini mambo mazuri huwa hayapatikani kirahisi rahisi. Lazima tujitume, lazima tuyatafute kwa kuyafanyia kazi, na kazi yenyewe ndiyo hii. Tujiepushe na mambo haya. Haya mambo sita yaliyotajwa, tuhakikishe kwamba tumeyatenda, tuhakikishe kwamba yamekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Basi kwa kufanya hivyo tunaweza kuipata ofa hii. Hakuna kitu cha bure. Kwa hiyo tufanye kazi, na kazi yenyewe ni kujiepusha na haya mambo ambayo yametajwa. Lazima tutoe jasho ili mwisho wa siku tuweze kuipata ofa hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake atuingize katika pepo yake tukufu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqq wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo kumcha, wala msife hali ya kuwa nyinyi sio wenye kunyenyekea, hali ya kuwa nyinyi si wanyenyekevu, ya kwamba pale atakapotufikia mauti basi sisi tuwe ni wanyenyekevu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote tuwe wanyenyekevu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kwenye kuyatekeleza mambo haya. Kama tumekuwa tumejisahau, basi tukumbuke kwamba iko ofa ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitangaza. Basi atupe wepesi wa kuyafanya mambo haya ili tuwe salama kesho mbele ya haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul kalami makal wadal, maneno mazuri ni yale yaliyokuwa machache na yenye kufahamika. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.